Okay, vile mnajua ni Gaucho bado ni mwanasoja wa Raila Odinga but sahii ni mwanasoja wa William Ruto na broad based government. Kitu ya kwanza nataka kujibu kuongelelea hii story ya Homa Bay, na nataka niangalie history na watu waangalie history ya wale wanataka sahii wanatuforce ya kwamba tuende to work na watu wa Central. Tuangalieni Wajaluo wetu na Wakenya muangalie kwa nini tunakataa ku work na hao watu. Iko watu waliwafanyia vizuri kuliko hao watu ambayo wanasema wanataka kuenda kucolonize Homa Bay ili wawaforce hata ama watu wa Nyanza wawaforce wakuje wa support tena hii group ya kina Gachagua. History inaonyesha tu ya kwamba hao hawezi kuwa smart na hawezi kuwa wazuri kuliko wale tulishapoteza kwa kupenda hao watu. So sikieni history. Saa zingine najua mnasemanga mimi nakuanga na masomo ndogo, lakini nilikaa na Baba Raila Odinga na iko vitu aliniambia kuhusu history ya nchi hii na mali Kenya ilianza kuharibikia. Then tukishajua mali Kenya iliharibikia, tutajua mali inafaa ifixiwe, na kama haijafixiwa haitatengenezwa. Kwanza sasa hii generation itakuwa mbaya sana, kwa sababu sisi hatuta dwell sasa kwa history. That's why wengine hata wameacha kukua kwa Kristo, kwa sababu tumerealize ya kwamba Ukristo zingine wengine wanaona ni kama wana wacolonize tu akili. So hivyo ndio nataka kwa nini. Kitu ya kwanza, tukirudi kwa history ya Kenya, Kenyatta wakati alikuwa jela, babu yetu wa kwanza Oginga Odinga alibembelezwa na wazungu ili achukue nchi, lakini Oginga Odinga aliconsult jamii yake ya Wajaluo na Wajaluo wakaona ya kwamba haitakuwa mwema kubetray jamii ya Wakikuyu na haitakuwa mwema kubetray Kenyatta kufe jela. Oginga Odinga na ile roho mzuri na ile roho ambayo Wajaluo wamekuwa nayo kuona huruma. Hata ukiona ofisi ambayo Wajaluo wanafanyaga mara mingi wanajaribu kubalance. Alisema hapana, wacha ndugu yetu Kenyatta toke jela akuja chukua. Wazungu walibembeleza Oginga Odinga for almost one year since 1960 to 1961. Juu Oginga Odinga pia alikuwa na consult Wajaluo wazee wale walikuwa hiyo wakati, na wakamwambia hapana, wacha Kenyatta afanye nini, atoke. Kenyatta akatoka in 1961. Kutoka 1961 wakakaa pamoja na Oginga wakaform government in 1963 ambayo inasemekana Kenya ilipata uhuru. After kupata uhuru, Wajaluo na Kenya na Wajaluo na Wakikuyu walikuwa kitu moja, walikuwa wanapendana. Kenyatta alikuwa anapendwa na Wajaluo vibaya kwa sababu na hiyo wakati pia Wakikuyu bado walikuwa wanapenda Wajaluo kwa sababu tulionyesha vijana wao. Oginga alionea kijana wao huruma na akaona na deserve kutoka jela na apate hiyo kiti. After that wakiform hiyo government, Kenyatta aliform government cabinet ministers wa watu 16. Kwa watu 16 yenyewe alikuwa fair kwa Oginga, alimpea nafasi ya watu nne na yeye akachukua tano, na hizi zingine akagawa kwa regions zingine wakagawa hiyo ambayo ilikuwa mzuri na watu Kenya na Wajaluo na watu wote wakafurahi. Hatukujua iko kikundi ingine ambayo mpaka leo tunatishiwa nayo ya kwamba iko Mount Kenya, wengine wanajiita Mount Kenya Mafia ambao sijaona sura yao. Mimi nimegrow nikiambiwa, nikiuziwa hiyo oga ya Mount Kenya Mafia. Yenyewe by that time walikuwa mafia. Walifrustrate babu yetu Oginga Odinga na viongozi wetu wa zamani wa kina Achieng' Oneko. Angalieni Wajaluo ambao wanatuambia kwamba tu support Wasapere wa Kikuyu leo. After kuform government in 1963 tukakaa na wakakaa almost one year, akaanza kufrustrate Oginga Odinga in 1964, akafrustrate Oginga Odinga kufika 1966 Oginga akatoka. Oginga kutoka, wakatoka Achieng' Oneko pia karesign, akasema kama Oginga amefanyiwa hivi na ndiye alingoja huyu jamaa akatoka ndani, angekuwa ni mtu wa tamaa angenini mi, akaona hizi saliti wa Mjaluo, yeye pia akatoka. So wale walibaki huko wakina Tom Mboya na wakina Onyango Ayodo wakabaki huko ndani, wakakaa wakakaa kufika 1969 nani ananiniwa nani anaitwa Kodhek, Argwings Kodhek anakufa na accident ambayo mpaka leo sisi tumesoma kwa kitabu, mpaka leo hiyo kifo yake tunashuku mpaka leo alikufa aje na accident hapa hapa barabara ya Kilimani hapa, mpaka leo tunashuku hiyo barabara inaitwa Argwings Kodhek.
The same same year, 6 months later, Tom Mboya ambaye alikuwa one of the advisors wa Kenyatta pia anapigwa risasi hapo Tom Mboya. Wale wanatuambia tuende to join Wakikuyu, eti Mount Kenya ndio kila kitu. So many history. Kwa nini Wajaluo nani hata wale wanapiga mdomo wakina MC Mbadi wakipanua mdomo, ujue uchungu tuko nayo na nyinyi, na ujue uchungu ambao tuko nayo. After that, Tom Mboya after kupigwa risasi, wazungu walijenga hospitali fulani ya Russia. Kutoka Russia wanaenda kufungua, Kenyatta amekuja kufungua hospitali. Hatujajua kifo ya Argwings Kodhek, accident yake ilikufa ili nini namna gani? Nao walikuwa Wajaluo wetu ambao tulitegemea. Tom Mboya anauliwa, ambayo alikuwa advisor wa Kenyatta, hajatuambia alipigwa risasi na nani. Anajichocha anakuja kufungua nini hospitali. Wajaluo tunataka kujua ukweli. Oginga Odinga amekasirika akasema kama ni ngumu juu ilikuwa one party ruling, chama moja nilikuwa na rule, wacha nianze chama ingine. So Wajaluo walikuwa na mshout dume dume dume. Dume ni ile ng'ombe inazaa, Wajaluo wanaita ile ng'ombe ya maziwa, tulikuwa inaitwa dume. Wakati Kenyatta alisimama, aliambia Oginga kwa macho yake, ndugu yangu Oginga, kama ingekuwa urafiki yangu mimi na wewe, ningekusiaga leo kweli kweli. Nao watu wako ambao wananuka sasa, anatuita Wajaluo tunanuka, na Wajaluo ndio watu wa kwanza kuoa wazungu. Mtu wa kwanza kuoa Mkikuyu bado Kenya ni sisi. Huyu Julia alikuwa anaitwa Wambui Otieno. Otieno alioa msichana wao. Kama hao wajaanza kulala na wasichana Wajaluo, sisi tayari tulikuwa na wasichana wao, walikuwa anza kuja kwetu, wakikuja kuonja kichuja tairi, washakuja tumewaoa. Na anatutusi ya kwamba eti huyu kijana hao watu wako ambao wananuka leo ningewaua kweli kweli, ningewakanyaga kweli kweli. Wajaluo kukasirika, wakampiga na maejaoza. Aliua Wajaluo kutoka Kisumu akikimbia juu yao mpaka Ahero. Huyu ni mtu alingoja wewe utoke jela ukuwe president, unafanya watu wake hivyo. Ndio nataka kuambia wale vijana wanajiita Gen Z kutoka Mount Kenya, saa zingine hamjui na mtaki kujua history. Kiti ilifanya between Kikuyu and Luos. Hata mkifanya nini, wacha vile mnasema mlikulishwa au kiapo. Sisi tunakulishwa kiapo na zile vitu mmetufanyia. Ikaenda kwa miaka tu kidogo, history yenu na nyinyi, hao watu wengine wakanini, ikabaki after hapo kutoka Kisumu kurudi Nairobi, akafukuza Onyango Yodo kwa cabinet, kwa sababu yeye ndiye alibaki peke yake. Unaona, wawili wamekufa, wawili walitolewa kwa serikali, mmoja wawili wameuliwa, mmoja akakuja akatolewa. Akitoka tu hivi Nairobi, kufika Nairobi hivi akatoa Onyango Yodo. Kutoa Onyango Yodo, Kenyatta akapoint nani kwa cabinet. Huyo alikuwa anaitwa, akapoint, ilikuwa nani alipoint kwa cabinet. So after that tukakuja mpaka tukapigana tukipigana mpaka huku Moi, wakati Moi alikuwa kwa power, tukakuja Raila Odinga akaona, akakuja akafanya nini, akatufix tena in 1998. Hiyo ni baba ya Kenyatta amesha tu frustrate. Kijana Raila Odinga anakuja anaona hapana, wacha tuungane. Moi akaona hapana, wacha nichukue hao Wajaluo wa feel poa kwa serikali. Tukaingia kwa serikali, wengine wakapata energy nini nini. Hiyo ni 1998. In 1998 kufika hapo hapo 1998 wametutoa tena ya kwamba tuunde serikali, tukawacha Moi ni tuunde tutoe Moi na KANU. Hiyo Raila Odinga akakuja akatoka kwa NDP, tukatengeneza Rainbow Coalition, tukapea Kibaki power. Angalia ile serikali ya Kenyatta, Oginga alikaa tu only karibu 2 years, 2 to 3 years, wakatoka na watu wake wengine wakauliwa. Tukaunda ya Kibaki Rainbow Coalition, tukapewa serikali na Ochilo alikuwa ndani, Raila Odinga, wengine I think na wakina walikuwa kama watu tatu wanne pia wakakuwa kwa serikali. Kufika in 2002 waliunda serikali 2002. In 2003 4 5 Raila akakuwa fired, Ochilo akakuwa fired, tukatolewa. Tunakuja sasa 2005 2007 mali tunaungana na kina Ruto tena, unaona? So mimi nauliza hao watu ambao sahii wanatuambia kwamba hao watu ni watu wazuri, hao watu ni watu wafaa tukae na hao, kama wale waliwasaidia Kuanzia Oginga Odinga alikufa akilia kitu alifanya, mpaka wengine wanaona ya kwamba Oginga Odinga kuachia Wakikuyu power ilikuwa ni weakness, ni ujinga. Na Oginga aliona kitu yenye ingeonekana ya kwamba Wajaluo wamebetray nini na peace ingekuwa, akaona unity yetu na Wakikuyu ikuwe mzuri, wacha Kenyatta atoke. Raila Odinga akuja akasema ya kwamba Kibaki tosha, mpaka akaitwa Mtongorio Jamba. Mtongorio Jamba inamaanisha yeye ni shujaa, akapewa. Wakati Raila Odinga alitangaza anataka kiti ya presidency, hapo ndio kiti ilikuja mchawi, Mugoroki, mtu wa standali wili, mtu alilaniwa, mtu hawezi ongoza, baba yake alimkataa, Wajaluo watakojoa kwa njia wakisemekana hao ni serikali, watu watoke hapo. Hiyo ndio wakati walileta hiyo maneno yote na wakatusi nayo baba yetu, mpaka wakamcheka, mpaka akiingia kwa kaburi walimcheka wakifurahi ya kwamba amefanya nini, amefariki. Na hakuna mali popote huyu mtu aliwakosea, hakuna mali popote Oginga Odinga aliwakosea, hakuna mali popote Ochieng' Oneko au wakina Ogweng Kodhek, Tom Mboya aliwalikosea hao watu. Na hao ndio Wajaluo ambao walikuwa real Luo, wale walikuwa na Kenya at heart, walikuwa na uzalendo na waliwafanyia madharau kama hiyo. Then leo bado Wajaluo wengine ambao wengine wanatoka Pakistan wanatuambia ya kwamba wanaenda kucolonize eti watu wa Homa Bay, Migori, Siaya na Kisumu. Then hao wakati walitoa tu wazungu hapa, watu walisema mpaka leo eti hao ni Maumau. Na mtu anatangaza hapa Mpakistan anatangaza hapa Nairobi, na wakisimama na mjinga mwingine alikuwa na blog Uhuru Kenyatta, mara mwingine tu Paul Njoroge, wanasema ya kwamba wanaenda kucolonize Wajaluo Homa Bay. Then Wajaluo Homa Bay wakishawapiga wanasema eti hao ni goons. Nataka niambie ndugu yangu Babu Owino, the moment ushatuita eti utatukuja kutucolonize na kala yako si kala ya Wajaluo, then ujue lazima ukue ready commit with real Mau Mau. Hii ya Homa Bay ilikuwa Rayazol. Migori tunangoja mkuje, ndio tutakuonyesha ya kwamba tunataka kukua book ya history ya kwamba vile Wakikuyu walitoa wale walisema wanataka kucolonize huko Central, tuta make sure wewe na Orengo moja anatoka Siaya hapa na mwingine Mpakistan ambao tujui hata baba yake, hatujui shokisho yake, hajui hata matanga ya baba yake. Anaambia watu Homa Bay ya kwamba leo anatuambia ya kwamba eti alienda eti Wajaluo mpaka Orengo Malik fulani Orengo alisema ya kwamba eti watu wa Homa Bay ni wajinga. Kalori Omondi kiongozi anasema na mdomo yake ya kwamba tumalize hapa haraka haraka tuende tupigane Homa Bay town. Ha? Nataka niambie Wajaluo, history yetu na jamii ya Wakikuyu, wacha tubaki na huyu Mkalenjin. Walitugonganisha na Kalenjin Moi, unaona, wakakuja wakatugonganisha na wanataka kutugonganisha na Ruto ili tutoke, wakuja wa form wanapiga hesabu ya 2032. Babu, umesema ya kwamba wewe ndio mbeberu ambaye anakuja kucolonize Luo Nyanza na kupromise kama kijana mwenzangu, hii vita unaitangaza, na hii vita si ya university. Hii vita imebeba wazee, imebeba wamama, imebeba bado spirit ya kina Ochieng' Oneko, imebeba spirit ya Raila Odinga, imebeba spirit ya kino nani wakina Tom Mboya, akina Ogwang Koneth, Kodhek, imebeba wakina Nyanga Yodo ambayo wako kwa kaburi. Unajua wewe BRG, BH ile nini yako ya kuzaliwa iko Luo Nyanza. Haiko Luo Nyanza, ziko Luo Nyanza. So the moment vijana wetu wanakufa, wewe una pain unasikia. Lakini sisi ambayo vijana tulizikwa, biero yetu ilizikwa huko, ile nini ya mama zetu ilizikwa huko, hatutakupea chance.